Hamjambo, mimi ni Abdulkarim. Karibuni katika darasa la Kiswahili. Tujifunze Kiswahili haraka. Let's learn Swahili fast. In this lesson, we'll learn how to simply make sentences using the words that maybe you already know or that you have learned. And you can build your sentences using those words and add more vocabulary to improve your spoken Swahili. So let's learn these words first. We have these words here. Hii, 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 runinga, runinga, simu, simu, sawa? Computer, computer. So most people know this computer. Swahili word also is an English word. We also have another Swahili word that means computer, and this is tarakilishi. Tarakilishi. So we have this is computer, and this is kadi, kadi, kadi. Another word here is injini, injini. Most of these words, you notice that most of them are from English. So we have injini. Now we have these two words here. Actually, they're actually sentences. Inafanya kazi, it works. Inafanya kazi. Another word here is haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Okay. Now let's join using either of these. One, hii inafanya kazi. This works. Hii inafanya kazi. Okay? Hii inafanya kazi. This works. Runinga inafanya kazi. Runinga inafanya kazi. Simu inafanya kazi. Simu inafanya kazi. Kompyuta inafanya kazi. Kompyuta inafanya kazi. Kadi inafanya kazi. Maybe sometimes some cards, they can refuse to work, but most of the cards are working. So the card is working, the bank card maybe. Okay, kadi hela. We say kadi hela, that is a bank card. Kadi inafanya kazi. Injini inafanya kazi. Injini inafanya kazi. Sawa? Let's have this one. Haifanyi kazi. It's not working. If something is not working, how will we say? We'll say hii haifanyi kazi. Hii haifanyi kazi. Sawa? This is not working. Runinga haifanyi kazi. Runinga haifanyi kazi. Simu haifanyi kazi. Simu haifanyi kazi. Kompyuta haifanyi kazi. Kompyuta haifanyi kazi. Kadi haifanyi kazi. Kadi haifanyi kazi. It declines. You can also say imekataa. It has declined. Imekataa. Injini haifanyi kazi. Injini haifanyi kazi. The engine is not working. Okay? So we have just learned these sentences using these words and these two words, a lot of sentences. If you know them, you can use them if you are complaining about something or you want to maybe to solve something, you use this sentence. Okay, let's add more. Let's add few words and make other maybe big sentences. Okay, let's see. Hii inafanya kazi. We can add here vizuri, well or good. Okay. Hivi. Okay, now we have vizuri, well or good. Hivi, like this. Or we can also add another one here.
As it is supposed to be. Okay. Vizuri hivi inavyofaa. Inavyofaa, the way it's supposed to. Okay? Inavyofaa. Let's have now sentence this, this and that. We have hii inafanya kazi vizuri. Hii inafanya kazi vizuri. Runinga inafanya kazi vizuri. Simu inafanya kazi vizuri. Kompyuta inafanya kazi vizuri. Kadi inafanya kazi vizuri. Injini inafanya kazi vizuri. Haifanyi kazi. Okay, you can say injini inafanya, okay, this one, the first one here. Hii inafanya kazi vizuri or hii inafanya kazi hivi. So maybe you are demonstrating something that is working to someone. You tell the person this is working like this. Hii inafanya kazi hivi. Runinga inafanya kazi hivi. Sawa? Kompyuta inafanya kazi hivi. O inafanya kazi inavyofaa. Hii inafanya kazi inavyofaa. Sawa? Hii inafanya kazi. Something is not working and you want to complain. This is not working correctly. It's not working correctly. Let's see. Hii haifanyi kazi vizuri. Hii haifanyi kazi vizuri. Or hii haifanyi kazi hivi. This is not working like this. Hii haifanyi kazi hivi. Okay. Runinga haifanyi kazi inavyofaa. Runinga haifanyi kazi inavyofaa. Kadi haifanyi kazi hivi. Kadi haifanyi kazi hivi. Kompyuta haifanyi kazi inavyofaa. You know, computers, when you are in a hurry, they just say, oh, no way, we're not going to do this. It stops. Say, kompyuta haifanyi kazi vizuri or kompyuta haifanyi kazi inavyofaa. Sawa? Inavyofaa. Okay. Now, let's see how can you maybe you call for help to someone so that the person can assist you. How will you complain? Samahani, samahani, kuna tatizo. Excuse me, there is a problem. Samahani, kuna tatizo. You put your problem there. Kompyuta haifanyi kazi vizuri. Kompyuta haifanyi kazi vizuri. Samahani, kuna tatizo. Kompyuta haifanyi kazi vizuri. Nambari ya pili. Samahani, nina tatizo. Excuse me, I have a problem. So this one, kuna, there is, nina, I have. Samahani, nina tatizo. Simu yangu haifanyi kazi vizuri. Simu yangu haifanyi kazi vizuri. Tatu, hakuna tatizo. Runinga inafanya kazi vizuri. Maybe you call someone, samahani, runinga yangu haifanyi kazi vizuri. Then the person checks and maybe you didn't press something. Then he tells you, hakuna tatizo, there is no problem. Runinga inafanya kazi vizuri. Sawa?